السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya takwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu jambo la kumcha Allah ni wasia wa Allah lilawwalin wal akhirin. Yaqulu Allah jalla wa ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye Allah vya mbinguni na ardhini. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani alyahuda wan nasara, na nyinyi tukakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah. Wa in takfuru, na ikiwa mtakufuru mkakengeuka mkayaweka pembeni maamrisho ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na mkajichagulia njia ya upotevu, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, kwa hakika ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini. Kwa maana hamtomdhuru chochote wala hamtompunguzia chochote katika ufalme wake ukiamua kushika maslaki ya upotevu na kuacha njia ya sawa. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, bali tuko katika masiku matukufu kabisa ambayo hayalingani na masiku yoyote katika masiku ya miezi aliyoiumba Allah Jalla wa Ala. Yaqulu Allah subhanahu, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah Jalla wa Ala akielezea miezi hii utukufu wake anasema katika suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele za Allah 12 shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab uliojitenga na miezi mingine, kisha Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Lakini katika hiyo miezi Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Allah jalla wa ala amejalia katika mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 yaliyokuwa bora, masiku ya mwanzo ya mwezi huu ambaye tumo ndani yake siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia masiku haya katika suratul Fajr. Allah anasema walayalin ashr, na ninaapa kwa masiku 10. Masiku haya ndiyo aliyoyaapia Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema mufassirun katika hilo kwamba Allah jalla wa ala anayaapia masiku haya, masiku 10 kwa utukufu wake. Na Allah jalla wa ala yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anakiumba anachokitaka na anachagua kuwa vitu viko bora zaidi ya vingine, akawafadhilisha watu juu ya wengine, akawafadhilisha viumbe mbalimbali juu ya vingine. Kadhalika Allah ameifadhilisha miezi juu ya mingine na akayafadhilisha masiku juu ya mengine. Katika masiku ambayo amefadhilisha, katika masiku aliyofadhilisha Allah jalla wa ala ni masiku 10 haya bora. Ndani ya masiku haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihin, kufanya amali iliyokuwa njema ndani yake, ahabbu ila Allah, inapendeza zaidi mbele za Allah, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya, yani 10 Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia haya masiku 10 ya Dhulhijja. Qalu, wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah, kwa maana amali itakayofanyika ndani ya masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana katika kuitetea dini ya Allah jalla wa ala. Qala wala aljihadu fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihadu fi sabilillah illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, ametoka yeye mwenyewe na mali zake zote kwa ajili ya kuipambania dini ya Allah jalla wa ala, thumma lam yarji' min dhalika bishay, kisha akawa hakurejea katika hivyo na kitu chochote, akaangamia yeye na mali zake. Huyo ndiye anayeweza kumzidi mtu ambaye amepambana na amali zilizokuwa njema ndani ya masiku haya. Na amali ziko nyingi za kufanya, sio masiku ya kufanya taksir kwa Muislamu anayejitambua, ni masiku ya kupambana kufanya ibada mbalimbali, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an, kumtaja Allah jalla wa ala, kusali sala za sunna, kumdhukuru Allah mara kwa mara, na amali mbalimbali, kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja afanya amali kwa namna anavyoweza, kwa sababu masiku haya hayarudi nyuma. Hujui kwamba wewe ulipoyadiriki masiku haya utakuja kuyadiriki tena mwaka ujao, na yakiondoka yameondoka. Na ni masiku ambayo Allah ameyafadhilisha zaidi ya mengine mpaka kaapia ndani ya Qur'an, wa layalin ashr. Aqulu ma tasma'una billah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, misimu kama hii ya kheri sio misimu ya kupita hivi hivi. Inatakiwa iwe misimu ya mtu kujitathmini katika nafsi yake kwamba ni kitu gani kitakachonisaidia mimi. Ni nyakati za tauba, kumuomba Allah jalla wa ala akuepushe na moto na kuingiza katika janna. Allah akutengenezee dunia yako na akhira yako. Allah akutengenezee mustakbali wako. Kiombee kizazi chako kheri. Ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Anawaacha watu huru na moto, na hasa siku ya Arafa. Na masiku haya yamekuwa matukufu kwa sababu ndani yake kuna siku ya Arafa, yaumu tasi' min Dhulhijja, siku ya 9 katika Dhulhijja. Allah jalla wa ala anawaacha watu makundi kwa makundi, akawaacha watu huru na moto. Kwa ni masiku ya kupupia khairat, si wakati wa kuzembea. Inatakiwa ufanye amal kwa kadiri ya uwezo wako, upambane lillahi rabbil alamin, huku ukimwomba Allah msaada, kwa sababu masiku haya yakipita hujui kama yatajirejea tena kwako wewe, pengine ukatangulia. Lakini pia kupita misimu kama hii bila kutanguliza kheri, basi ufahamu kwamba umekula hasara. Ikawa walau kwa siku ukasoma Qur'an hata walau nusu juzuu au karatasi tatu au sehemu katika Qur'an, wewe waona siku hizi ni kama siku za kawaida. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Misimu kama hii, misimu ya kheri, si misimu ya kuzembea, lakini kukithirisha tauba na istighfar, kwa sababu sisi tuna madhambi mengi, kila mtu ana madhambi yake. Allah mengine akayastiri na mengine akayadhihirisha kwa watu, lakini yote hayo Allah anayasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Sisi inatakiwa tukimbilie kwake. Sisi ni mafakiri kwake yeye Allah jalla wa ala, tunamhitajia yeye Allah, tunahitajia kutoka kwake. Miongoni mwa mambo ambayo inatakiwa tuyahitajie kutoka kwake ni aljanna na kutuepusha na moto, kwa sababu siku ya kiyama ni siku nzito. Masiku haya ni masiku ya kutumia fursa hizi kurejea kwa Allah jalla wa ala. Ewe aliyezembea katika amali, inatakiwa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya kuna siku kubwa mno, nayo ni siku ya Arafa. Mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo ni sunna kwa Muislamu kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo, kufunga siku hiyo, saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi yaliyotangulia, yani mwaka uliopita na ya mwaka ujao. Wewe angalia madhambi uliyokuwa nayo, jitathmini. Alafu unaambiwa fursa ya kufunga siku ya Arafa, ukifunga lillahi rabbil alamin, Allah anakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, lakini utakapojiepusha na madhambi makubwa. Kwa sababu hivyo ndivyo wanaelezea ahlul ilm. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala wengineo katika ahlul ilm wanaelezea hilo kwamba mtu atakapojiepusha na madhambi makubwa yanasamehewa ni yale madhambi madogo, unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini kadhalika kuomba dua katika siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia maombi katika siku hiyo. Na bora ya dua aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairu dua dua yaumi Arafa, bora ya dua ni dua iliyoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na bora ya maombi niliyoyaomba mimi, bora ya maneno niliyosema mimi, wan nabiyuna min qabli, na manabii kabla yangu mimi, katika siku kama hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni maneno ya kukariri siku hiyo, siku ya Arafa. Muislamu unapokuwa unatembea barabarani, uko katika kipando chako, uko nyumbani umejilaza, unafanya kazi zako, ni maneno ya kutamka kwa ulimi tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu inatakiwa ajizoeshe kuleta adhkari mara kwa mara, na hivyo Muislamu ndivyo anavyotakiwa kuwa. Lakini siku ya Arafa ni siku ya kumuomba Allah. Elekeza hawaiji mbalimbali ulizonazo kwa Allah jalla wa ala, muombe msamaha, taka tauba kwa Allah jalla wa ala. Siku hiyo ni siku adhim, ni siku kubwa mno. Lakini kadhalika mbele yake kuna yaumul udhiya, siku ya kuchinja, kuchinja vichinjo ambavyo Sheikh katika khutba iliyopita alielezea kiasi fulani na masharti ya kuchinja. Watu wanayafahamu masharti hayo, lakini Muislamu mwenye uwezo wa kufanya hivyo afanye, ni ibada kubwa. Mtu mmoja Anatoshelezwa na mbuzi mmoja au kondoo, watu saba, ng'ombe au ngamia. Yote haya ni katika mambo ambayo yameelekezwa na Uislamu katika masiku haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyosoma kwamba hakuna masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku haya, hata jihadu fi sabilillah. Mwafahamu ajri ya jihadu fi sabilillah, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea mujahiduna fi sabilillah kwamba wao hawafi, wao ule uhai anaojua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawafi kama watu wengine, kule kuuawa kwao katika jihadu fi sabilillah kwa sababu ya vile wanavyopambania jihad, bali hawaoshwi wala hawavishi sanda wala hawafanyi chochote katika yale yanayofanywa maiti wa kawaida, kutokana na kheri zao walizozitanguliza, kheri hiyo ya kupigania jihad fi sabilillah mpaka mtu akafa katika viwanja vya jihad. Lakini mtu huyo aambiwa lau kama mtu atafanya amali zilizokuwa bora katika masiku haya, huyo mtu ni bora kuliko huyo mujahid fi sabilillah aliyekufa katika maaraka. Maonaje kheri hii? Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika siku hizi na atujalie kuwa katika wale ambao wanasikiliza maneno na wanachukua sawa katika maneno haya. Na tunamuomba Allah jalla wa ala atuwafikishe kupata kheri za masiku haya na atujalie juhudi ambazo zinakusudia lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم.